Mengine ni kwamba huku wanafunzi zaidi ya 300,000 waliofanya mtihani wa darasa la 8 wakiwa hawajajiunga na shule za upili walizoitwa kwa sababu ya ukosefu wa karo, katika kaunti ya Nakuru, mbunge wa Nakuru mjini Magharibi Samuel Arama hii leo anawapa wanafunzi karo. Mwanahabari wetu Ivan Sasiba amehudhuria hafla hiyo na sasa tunaungana naye moja kwa moja atupashe yanayojiri. Kwako Asiba.
Na Mwanahamisi uliyesema ni hakika kwamba ni hafla ambayo itahakikisha kwa mwanafunzi yule ambaye pengine anatoka kwa familia ambayo hawangeweza kupata nafasi ya kujiunga katika shule zile ambazo ameitwa. Nafasi hii imeletwa kwa, niseme tu kwamba kwa ufadhili wa kutumia zile pesa za kutoka kwa hazina CDF Nakuru Town West, mbunge wa hapa akihakikisha kwamba wanafunzi hawa wamepata karo hiyo kulingana na kule walikoitwa. Yule aliitwa katika shule za kutwa akipata shilingi 6,000 na yule kutoka zile shule za bweni akipata udhamini wa muhula wa kwanza mzima. Lakini moja kwa moja acha nizungumze na mbunge na vile vile pia nitakuwa nikizungumza na mwanafunzi mmoja. Pengine tu ukianza kwa kutuambia wanafunzi wangapi wanapata ufadhili huu, njoo usimamie tu hapa, pengine wanafunzi wangapi wanapata ufadhili huu wa leo na pengine tutarajie nini kuhusiana na swala hili nzima?
Asante sana Bwana Siba. I think kama leo tuko na two categories ya watoto wale wanaenda form ones. These are just purely form one. Iko wale wa day school na iko wale wa boarding. Na vile tunafanya hapa boarding, tunapeana pesa yote ya kuingia all school fees for form ones. First term tunalipa yote na iko wale tunalipia chakula ya shule au ni kama 1500 na hao wengine ni kama 1100 wale wanaenda form ones. And this is not the last, we'll give the last one now next week ndio tumalize, kwa sababu ile pesa tulipata juzi ile ilikuwa milioni 30, we are spending almost 25 million today. So hiyo 25 million ingine inaenda day school, ingine inaenda boarding, and that is what the government wants, to 100% transition, so that ndio kila mtoto to make sure ameenda shule ya form 1.
Hebu pengine tuambie, tunajua kwamba umelenga wangapi ambao umetumia kwa sasa hivi, umesema ni zaidi ya 2,000 ambao wananufaika. Ni kutoka maeneo gani na pengine mbinu gani mlitumia kuwafikia?
Last time tulikuwa hapa last week, pengine huko kukua, lakini tulikuwa tumepea wengine, tulikuwa tumepeleka wengine. The intention is to get every child, kila mtoto lazima aende shule, either day school ama boarding, na tumetenga pesa ya kutosha. That's why we are here with the deputy county commissioner. Unaona watu wengine wako hapa wote. Tukimaliza hii leo, tutarudi tuende tuone wale wamebaki ni wangapi, wale wamejiajiri hapa na wale hawajapata, then now we go back and look for them in villages, mopping the chiefs, wazee ya mitaa, so that ndio kila mtoto apate, kwa sababu pesa iko ya kutosha.
Kwa sekunde za kuhesabu, mwito gani ulionao kwa wazazi wa hapa haswa katika maeneo ambayo vitongoji duni?
Wazazi tunataka wazazi wa Nakuru Town West walete watoto tukuje tuwalipie school fees, kwa sababu tuko na pesa ya kutosha, na hata kama hakuna pesa, hata wale wengine wote wala hawana uniform, tumesema hapa, nitasema watoto wote lazima waingie shule with or without uniform, na hiyo ndio mwito wa serikali ya KK.
Bwana DCC, kwa sekunde za kuhesabu au dakika moja, kwa sababu tunaelekea kwingine, pengine tu wewe kama msimamizi mwakilishi wa serikali kuu, tunajua kwamba serikali imesema kwamba kuna ile 100% transition, unatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba umewafikia watoto hao wote?
Asante sana. Jina langu ni Khalifa Abdullahi, mkuu wa wilaya wa Nakuru Town West. Ni sera ya serikali kuhakikisha kuwa wanafunzi wote, kwa lugha ya Kimombo 100% transition is a government policy that we are ensuring it is implemented. Kwanza kabisa tumewahimiza washikadau wote, hasa machief na manaibu wao, kuhakikisha kuwa wanafunzi wote ambao wanafaa kuwa shule wamepelekwa. Kwa sasa tumefikia asilimia 87, na hivi majuzi niliwaambia ni lazima kila chief ahakikishe Katika kata ndogo yake ama kijiji hakuna mwanafunzi amebaki ambaye anafaa kwenda shule. Na mambo tumeambia ni mawili, mzazi ataenda korokoroni na mwanafunzi tutampeleka shule. Vile vile leo tuko hapa kushirikiana na hazina ya CDF kuhakikisha kuwa hazina ambayo serikali imetoa wanafunzi wameenda wamepawa karo, bazari 4 months wote na wataenda shule. Mwisho kabisa, kesho wanafunzi ambao wamefaidika kupitia elimu scholarship katika eneo hili la bunge ni 39. Tomorrow we are assembling all of them, and the government in partnership with the Jomo Kenyatta Foundation will ensure all those vulnerable students go to Form 1 effective tomorrow. Thank you.
Pengine tu Mwanahamisi, mliosikia, kwa sababu ya muda tunaambiwa kwamba pengine kuna yale ambayo yanatendeka ambayo pia anahitaji kuelekea sasa hivi, lakini kutoka kaunti ya Nakuru tutakuwa tukitengeneza taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye na kuhakikisha kwamba pengine wale wanafunzi na wazazi ambao wananufaika kuhusiana na ufadhili huu tutakuwa tukizungumza nao pia, watuambie pengine hisia zao zipi, na ukisikia mbunge hapa akisema kwamba ni kuhakikisha kwamba kila mtoto, kila mwanafunzi aliyefanya mtihani wa darasa la 8 amepata nafasi ya kujiunga na shule pasipo kuzingatia lolote. Kutoka kaunti ya Nakuru, kazi kwako Mwanahamisi. Mie Evans Asiba.
Naam, shukran Asiba kutoka.